Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena. Roho Mtakatifu
Mapalalakasi.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu ni hai na kuinua na kutukuza. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri na pekee ambayo tena Yesu umeiandaa. Nami na kutukuza Yesu na kuadhimisha, na kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika kwenye madhabahu yako ya uzima na amani, upate kumtendea mema, upate kumbarikia, na ushindi wako uwe juu ya maisha yake. Azidi kuona utukufu wako na baraka zako, na mema yako yazidi kutawala katika maisha yake. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Twende kitabu cha Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya.
Rudia tena.
Wakorinto wa pili 11:10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya.
Ndiyo. Soma tena Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na wapokee mema. Amen.
Amen.
Sema, narejeza njia zangu za kukalia.
Narejeza njia zangu za kukalia.
Ni yangu.
Damu ya Yesu ndani yangu.
Sema, damu ya Yesu ndani yangu.
Damu ya Yesu ndani yangu.
Rudia tena.
Damu ya Yesu ndani yangu.
Damu ya Yesu inapomiliki ndani yako na kukaa ndani yako, wewe unafanyika kuwa kiumbe kipya,
Amina.
na yale ya kale yanapita na yanakuwa mapya.
Amen.
Damu ya Yesu inafanya badiliko ndani ya mtu.
Amina.
Huwezi ukawa una damu ya Yesu huna badiliko. Lazima badiliko litokee ndani yako. Maana kuokoka ni kuwa na damu ya Yesu. Wokovu ni kuwa na damu ya Yesu.
Amina.
Damu ya Yesu inapokuwa ndani yako unapata badiliko. Ndio maana Yesu akasema, yeyote ambaye yuko ndani yangu anafanyika kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Ya kale yanapita. Ulikuwa mgonjwa, huyu mgonjwa tena.
Amina.
Ulikuwa mtu wa kuweweseka usiku, huweweseki tena.
Amen.
Ulikuwa ni mtu ambaye vitu vinatembea ndani yako, havitembei tena.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ulikuwa na mwili mzito, ule uzito unaondoka ndani yako.
Amina.
Kwa sababu uzito ni maiti.
Ndio.
Maiti ndio inakuwa nzito. Lakini hata mtu akiwa hai ni mzito, ule uzito wake unapungua na kuwa mwepesi, kwa sababu roho ina wepesi.
Amina.
Maiti haina wepesi.
Amen.
Roho inakufanya wewe kuwa mwepesi.
Amina.
Damu ya Yesu inakutengeneza wewe, unakuwa mtu wa kitofauti na vile ulivyokuwa.
Amina.
Kwa nini maombi yafanyike ya wewe kuombewa kutoka katika vifungo vya giza? Vifungo vya giza vinakuwepo kwa sababu damu yako haijabadilika.
Ndio.
Sasa kwa sababu damu yako haijabadilika, lazima vile vifungo vya giza vinakutesa. Lakini mtu ambaye damu yake imebadilika, vile vifungo vinaondoka. Sema amen kubwa.
Amina.
Mwambie mwenzako hutakiwi kuwa kama wa zamani.
Utakiwi kuwa kama wa zamani.
Ukijiona wewe tabia yako, mwenendo wako, kuongea kwako kama zamani, jua hakuna badiliko.
Ndio.
Jua damu ile ya ukoo bado inasumbua. Ile damu ya kimizimu bado inasumbua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nisikilize. Tunapozungumzia ukombozi, ukombozi ni damu. Hakuna ukombozi nje ya damu.
Ndio.
Ni damu.
Amina.
Sasa ngoja nikusaidie mahali ambapo watu wengi huwa hawapaelewi, lakini hawajui ni kwa nini labda vinatumika hivyo vitu na vinakuwa na nguvu katika maisha ya mtu. Kwa mfano, ni mfano lakini ni maisha halisi ya watu. Bwana Yesu atukuzwe. Matambiko yote yanapofanyika, yawe ya kiukoo, yawe ya kimila, yawe ya kuondoa kitu fulani, yawe ya kushusha mvua, yawe ya kuondoa mikosi kwenye ukoo, utaona sadaka ya mnyama inatumika. Sadaka ya mnyama ndio inayofanya nini?
Inayotumika.
Inayotumika.
Ndio.
Sasa kwa nini sadaka ya mnyama inatumika? Ili kupatanisha damu yako na damu ya ule mnyama. Kwa kile kitakachonenewa kupitia ule mnyama, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kitakachonenewa kupitia ule mnyama na ukatamkiwa wewe, maana yake unapatanishwa na damu yako.
Ndio.
Kwa ibada zile za kiukoo za kimila zinapofanyika, maana yake moja kwa moja unaunganishwa na damu yako. Wewe jiulize, daktari, sina maana madaktari wote wafahamu mambo ya kiroho, lakini wengi wao au hawajasomea mambo ya kiroho, lakini anakuambia una asthma, anakuambia utakuwa umerithi kutoka kwenu. Huyo ni daktari aliyesomea, lakini anakuambia umerithi kutoka kwenu. Halo?
Amen.
Na magonjwa mojawapo ya kwenye damu ni magonjwa ya kurithi. Yaani mtu anarithi. Sasa unawezaje kurithi wakati una mwili mwingine? Ni kweli una mwili mwingine, una miguu yako, una mikono yako, una kichwa chako, una kucha zako, una nywele zako, lakini damu nayo ya ukoo.
Ndio.
Hakuna mtu hajanielewa hapa.
Amen.
Nirudie. Nirudie tena.
Amen.
Ni kweli wewe katika mwili wako una miguu yako, una mikono yako, una kichwa chako, una nywele yako, una kucha zako, ni kweli kabisa, lakini una damu ya ukoo. Atakayeweza kujitenga na ile damu ya kiukoo, ya kimila. Ndio maana kwenye wokovu, ngoja nikusaidie, kwenye wokovu ni bora mara mia mtu mwenye mapepo, mara mia mtu mwenye majini kuliko mtu mwenye mizimu.
Mizimu ni tabia ya ukoo, na mizimu inakaa kwenye damu. Mizimu haina badiliko. Mtu anaweza kuwa mchungaji, tabia yake ni ile ile. Mtu anaweza kuwa ameokoka, tabia yake ni ile ile.
Ndio.
Sasa si kwamba mpendi Yesu na si kwamba hajaokoka, damu haijabadilika.
Amina.
Si kwamba sio Mkristo, ni Mkristo, damu haijabadilika. Hata mimi kabla sijamjua Yesu nilikuwa mtu wa magonjwa, malaria, typhoid, kuishiwa damu, hey, ndoto mbaya, hey, usiku kuvutwa miguu. Lakini mtu ni yule yule. Baada ya kumkubali Yesu na kujua Yesu ndiye Mungu, nikakubali njia zake, nikabatizwa kwa jina lake, nikatembea katika uwepo wake.
Amina. Amen. Amina.
Leo mwili hauna magonjwa, mwili ule ule.
Amen.
Ni kitu gani kimebadilika? Ni damu.
Ndio.
Na ile damu inaweza ikabadilisha mpaka mwili wako. Maana mtu aliyeokoka sawa sawa, utaona kabisa hata mwili wake unaanza kubadilika na kuwa na ule utukufu.
Amen.
Sasa ule utukufu ni damu ya Yesu iliyo ndani yako.
Amen.
Anasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita.
Kipya. Pita.
Muulize mwenzako, wewe ya kale yako yamepita au bado yale yale? Muulize tu.
Ndio.
Mwambie sijakwambia useme. Mimi nakuuliza tu. Mwambie sijakwambia useme ya kale yako yalikuwa ni nini.
Ndio.
Mwambie mimi nakuuliza tu. Yamepita au ni yale yale? Muulize tena mwenzako, yale ya kale yameondoka au ndo yale yale? Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua watu wengi hawajui kwamba kuokoka ni badiliko.
Ndio.
Wanafikiri kuokoka ni kushika dini. Dini unaweza kushika hata kama hujaokoka. Unashindwa kushika dini?
Unaweza.
Unashindwa kushika dhehebu hata kama hujaokoka?
Naweza.
Kwani ni watu wangapi anasema hili ni dhehebu langu? Yaani hata kama hajabadilika, hata kama anavuta bangi, hata kama anakunywa pombe, hata kama ana wake 20, hilo sio tatizo. Anasema hili ni dhehebu langu. Yaani kuwa na dhehebu hakuwezi kukufanya wewe kuwa na badiliko.
Kabisa.
Au kuwa Mkristo haiwezi kufanya wewe kuwa na badiliko.
Ndio.
Lakini ukiruhusu damu ya Yesu lazima ubadilike.
Amen.
Lazima ubadilike.
Amen.
Lazima ubadilike.
Amina.
Lazima ubadilike.
Amen.
Halo?
Amen.
Nikupe siri nyingine.
Nipe Baba.
Kila kitu kinakaa kwenye damu.
Ndio.
Magonjwa yanakaa kwenye damu.
Kweli kabisa.
Umaskini unakaa kwenye damu.
Ndio.
Utapeli unakaa kwenye damu.
Ndio.
Ukahaba uko kwenye damu.
Ndio.
Wizi uko kwenye damu.
Ndio.
Ujambazi ni damu. Sio mikono, ni damu. Kuna watu wana damu ya ujambazi. Ndio maana anafanya vizuri ujambazi.
Ndio.
Kama una damu ya ujambazi, jaribu ujambazi, hata kitangiri ufiki umekamatwa. Kuna watu wana damu za utapeli mpaka wamejenga na magorofa. Wana magari ya kifahari, wanaishi kwa utapeli mjini.
Kabisa kabisa.
Na anapiga suti nzuri kuliko ya kwani kifaru. Ana damu ya utapeli, ndio maana anatumia utapeli vizuri. Kwa sababu anao damu ya utapeli. Ukahaba, umalaya ni damu. Ndio maana achoki, kwa sababu ni damu. Yaani ile damu ishapatanishwa, haichoki. Unaona hata makofi imegoma. Halo?
Amen.
Ndio maana mtu anapoenda kwa mganga, yule mganga wa kikweli kweli lazima akuchanje.
Ndio.
Mganga asiyekuchanja huyo sio mganga.
Kwa nini? Ngoja nikusikilize, nikwambie kitu ukisikie. Mganga wa kweli lazima aingie kwanza kwenye damu yako.
Amen.
Kabla hajakuagua lazima aingie kwenye damu. Na anaingiaje kwenye damu? Anakuchanja, damu inatoka, anakupaka dawa yake.
Ndio.
Akipiga ramli, hata kama umeenda umesafiri, umeenda Dar es Salaam, network anayo.
Kabisa.
Network anayo.
Ndio.
Mawasiliano anayo.
Ndio.
Muulize mwenzako, hiyo simu yako ina waya kama tulivyofunga kwenye speaker.
Hapana.
Muulize. Mnakumbukaga zile simu? Wale wa zamani. Na mimi nimejaribu jaribu kidogo na wakaribia wa zamani zamani. Unaingiza kidole kwenye ile simu, unazungusha moja inaenda. Alafu unapumzika. Unatafuta namba 4, unaweka kidole unazungusha, alafu unaachia. Wangapi umetumia hiyo? Kumbe wa zamani wachache. Mimi nimetumia bwana. Sema amen.
Amen.
Mnakumbuka zile simu? Hello? Hello?
Amen.
Ni simu za mezani. Unashika. Zinatafanana na zile kama zilizo kwenye mahoteli. Lakini sasa zile bado ni za kisasa, maana zile unabonyeza. Zile ulikuwa unazungusha na unahakikisha namba imefika mwisho, afu unaachia kidole na udi. Afu unapachika tena kidole unazungusha. Afu unaacha. Kina nani wametumia hiyo? Mimi nimetumia. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Teknolojia ilikuwa haijakuwa. Kwa mawasiliano yalikuwa ya waya, na ile simu ilikuwa kuna waya, yani kama unafanya wiring, na ile simu ilikuwa na wiring. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini leo wameweka minara. Ule mtambo wao ukiwa na ile simu yako ukipiga ule mnara, kama ni wa Airtel, wa Vodacom, ule unakuconnect, unaweza kupata mawasiliano bila kuwa na waya au connection yote. Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa teknolojia ya juu katika ulimwengu wa roho, nisikilize, teknolojia ya juu ya kiroho iko kwenye damu.
Amina.
Amen.
Teknolojia ya kisasa iko kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye damu. Ngoja, kuna mengine ni magumu kuyagusagusa, lakini ni ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wala unaosafiri kwenye mipaka unaambiwa kabisa mashine na kuskani, weka vidole vyako, inaskani pale. Wanaangalia na uso. Uso ni wa mwisho, lakini wanaangalia vidole kwanza, kwamba huyu ndo mwenyewe, maanake damu yake ndiyo ya kwake. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Kama ulikuwa hujawahi kujua kwenye maisha yako, anza kujua kuanzia kwenye kongamano hili. Na kama ulikuwa unajua, ongeza kiwango cha kujua hili.
Amen.
Linda damu yako kuliko yote ulindayo.
Ndio.
Hata Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote, kwenye moyo, kazi ya moyo ni nini? Ni kusukuma damu.
Ndio.
Kwa kwenye moyo kuna damu.
Kabisa.
Yaani moyo umezungukwa na mfumo wote wa damu.
Amina.
Moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote. Na kazi ya moyo ni kupambana na damu.
Ndio.
Maana yake damu yako ndio mawasiliano ya kwanza.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Leo ninakuombea uwe kiumbe kipya.
Amina.
Ninakuombea uwe kiumbe kipya.
Amen.
Mimi nimewahi kuona ukoo mzima wanavuta sigara. Ukoo mzima wanavuta sigara. Kijana anavuta sigara, baba anavuta sigara, mkwe anavuta sigara, mtoto anavuta sigara, mjukuu anavuta sigara. Alafu wewe unafikiri hawa watu wanapenda nini?
Sigara.
Si wanapenda sigara, damu yao imeunganishwa na sigara.
Ndio.
Kwa kila kizazi kitakachozaliwa kwenye ule ukoo watakuwa wavuta sigara tu. Haijalishi wana dini gani, haijalishi wana dhehebu gani, watakuwa wavuta sigara mpaka wabadilike kwenye damu. Sema amen.
Amina.
Kuamini damu ya Yesu na kubadilika, damu yako ikabadilishwa ikawa damu ya Yesu ni jambo la pili.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ndio maana wewe jiulize, watu wengi wanaokoka na wanaitwa kwa sala ya toba, njoo mbele, unataka kuokoka, pita haraka, hebu sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, futa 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 kwenye kitabu kile cha nini, cha hukumu, cha hukumu, niandike sasa, niandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Anatoka hapo anaambiwa ameokoka. Kama umezoea dini hapa nimekuchanganya kweli kweli. Najua nimekusha kuchanganya kabisa. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka ni kuchomwa mioyo.
Ndio.
Kuokoka ni kuchomwa moyo.
Amen.
Alafu unakimbilia kwa Yesu wewe mwenyewe.
Ndio.
Unasema nifanyeje nipate kuokoka? Tumia maji ya uzima uelewi. Yote hayo ni kubadilisha damu yako.
Ndio.
Hamjaelewa. Nasema yote hayo ni kubadilisha damu yako.
Amen.
Ili kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakutesa vianze kuondoka ndani ya mwili wako, uwe na damu mpya.
Amen. Amen.
Mwanadamu anaweza kuishi bila magonjwa.
Ndio.
Mwanadamu anaweza kuishi bila kutawaliwa na nguvu za giza.
Amen.
Unaweza kuishi bila irizi.
Ndio.
Wako watu ambao ni Wakristo hawaamini kabisa kwamba mtu anaweza kuishi bila irizi. Bila nini?
Bila hirizi.
Bila irizi. Haamini kabisa. Ataenda kanisani, atabatizwa, atapata suna nini na hicho na hicho, lakini hatatoa irizi. Mbona hapo kwenye kutoa irizi umetulia sana? Muulize mwenzako, wewe umetoa zote? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muulize tena, umetoa zote? Muulize au zingine bado moyo hujachomwa. Mwambie tutachoma kwenye mkesha Ijumaa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mimi nazungumza masuala ya kiroho. Masuala ya, narudia, lazima utoke kwenye miungu ya kigeni isiyokuwa Yesu Kristo.
Amina.
Na kama unataka kifaa chochote, basi kiwe kifaa kilichotoka kwenye madhabahu kinachowakilisha nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Badiliko lako liko kwenye damu.
Ndio
Damu yako isipobadilika, utakuwa mtu yule ule, matendo yale yale, vitu vile vile.
kabisa.
Nimekuona kabisa mtu Anaongoza jamii ya watu kabisa. Tena watu wakitaka kubarikiwa, yani wanaenda hapo hapo madhabahuni wanabarikiwa. Lakini jamaa linaendesha gari, linavuta sigara na watu wanaliona kabisa, hamna shida. Haliwezi kupa badiliko.
Ndio.
Dhehebu haliwezi kupa badiliko.
Ndio.
Lakini ukikubali damu ya Yesu lazima ubadilike.
Amen.
Ukikubali damu ya Yesu lazima ubadilike.
Amen.
Ukikubali damu ya yale yale.
Kabisa.
Kijijini kwako wakiita matambiko na unaenda unasema nisiwakwaze. Nisifanye nini?
Nisiwakwaze.
Sitaki kuwakwaza ndugu zangu. Mimi nimeokoka. Mimi nitaenda, watafanya yao, mimi nitakuwa nawaangalia kwa mbali.
Mbaya sana hiyo.
Huwezi.
Kabisa.
Kwa sababu wanapoendelea na mambo yao ya kimatambiko wanakuunganisha na damu yako.
Ndio.
Tunapoambia watu wajikomboe, wanafikiri ni sera, ni kanuni ya utapeli ya kujikomboa. Kumbe ni kanuni ya kufunguliwa na kutoka na kukombolewa kwa damu yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Okay, ngoja nikupe mfano halisi. Hata kama umetoa mahari, hata kama umepewa huyo mke, umepewa huyo mume, wazazi wamekubali, wazazi wa pande zote wanawatambua ninyi wanandoa, lakini Yesu hakutambui. Yaani hapo nimewagusa mpaka makofi yamekuwa manne. Angalia, unapiga makofi hata hayana nguvu tena. Hebu chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Biblia inasema alichokiunganisha Mungu. Anakiunganishaje? Ni kuruhusu damu ya Yesu kwenye hiyo ndoa.
Amina.
Muulize mwenzako kama una ndoa, hiyo ndoa yako ina damu ya Yesu. Kuna watu wengine wakiolewa, ya unakuta mume anasema kabisa, yaani wewe umeamka tu hujampigia shangazi wangu, hujampigia mjomba, hujampigia mama yangu, hujampigia nani, wewe mke wa namna gani? Hizo ndoa zipo. Ana haki, maana una damu ya ukoo, salimia ukoo. Ndio maana ukipata misukosuko ya ndoa haukimbilii madhabahuni, unakimbilia kwa ndugu. Unafuata damu yako ilipo.
Ndio.
Unafuata damu yako ilipo. Kama una damu ya Yesu, utakimbilia kwenye madhabahu ya Yesu. Utakimbilia kwenye madhabahu ya Yesu. Utafuata kwenye madhabahu ya Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana watu wa namna hiyo wakiishi namna hiyo, alafu siku wameamua kuja madhabahuni, tunasema hawa watu wameamua kubariki ndoa yao.
Amina.
Kwa nini wameamua kubariki ndoa yao? Kwa sababu walikuwa na laana ya ndoa. Najua aliyeniita sitakata tamaa. Kwa sababu upigi makofi inawezekana imekugusa.
Kabisa.
Yaani watu wanafurahia kabisa. Hey, fulani anaenda kubariki ndoa. Hey, anaenda kubariki ndoa. Maana yake walikuwa na laana ya ndoa.
Ndio.
Kwani kinyume cha baraka ni nini?
Rana
Tunaposema wanaenda kubariki ndoa, maana yake walikuwa na ndoa ya nini?
ya rana.
Alafu unataka mtu abadilike kwenye hiyo ndoa ya kiukoo, abadilike. Anabadilikaje? Damu ya ukoo. Mtu mwili wa Yesu, damu ya ukoo.
Hapo sasa.
Mwili wa Yesu kwa sababu unauleta madhabahuni tunauona kabisa. Lakini damu, je, umetoa hiyo damu bado iko kwa Yesu au ni mwili ndio uko?
Ndio maana Yesu hakukomboa mwili tu, alikomboa na damu.
Amina.
Yesu alikomboa kwa maombi, anapata maji ya uzima, anapigwa na mafuta ya uzima na amani. Damu inaongezeka ya Yesu wewe. Damu ya Yesu inaongezeka. Damu ya Yesu inaongezeka. Damu ya Yesu inaongezeka. Ndio maana ninakuombea kila siku.
Ndio. Hapo hapo.
Kila siku magonjwa kiuno, tumbo, hehe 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 na kekeke.
kabisa,
Ukiulizwa ni nini? Unajua sisi wanawake tuna mambo mengi. Mwanamke mwingine yule pale.
Ndio.
Jembe mzee halina magonjwa mpaka leo.
Amen.
Kwa sababu lilikubali damu ya Yesu. Lilikubali damu ya Yesu.
Amen.
Acha jina liwe la ukoo, lakini damu isiyo ya ukoo. Kuna mtu hajanielewa hapa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Kuna mtu hajanielewa hapa.
Ndio.
Hey, kwa sababu liko kwenye NIDA, liko wapi kule kwenye NIDA nini, unasajili line, unaenda unafungua mkopo su nini benki. Acha hiyo jina liendelee kuwa la ukoo, lakini damu isiyo ya ukoo, damu isiyo ya ukoo, damu isiyo ya ukoo. Uwe na damu ya Yesu wewe mama, uwe na damu ya Yesu wewe baba, uwe na damu ya Yesu wewe kijana, uwe na damu ya Yesu. Ruka juu, sema napokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wachawi wanapokuja kwenye nyumba yako wanaona nyumba inawaka moto. Sio nyumba inawaka moto, damu yako inawaka moto. Damu yako inawaka moto. Damu yako inawaka moto. Damu yako inawaka moto. Damu yako inawaka moto.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hello?
Amina.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Mi nyumba yote nikiingia na wachawi, hata unaweza usinisikie nasema kwa jina la Yesu. Kimya kimya, imradi nimeingia tu, damu ya Yesu imeingia, utaona wachawi wanapinduka wenyewe.
Kabisa kabisa. Amen.
Kuna ile inaitwa silence killer.
Ndio.
Halo.
Amen.
Ukiwa na damu ya Yesu, mahali popote unapoingia wewe, panakuwa na moto wa Yesu.
Amen.
Panakuwa na moto wa Yesu. Panakuwa na moto wa
Amen.